Mwaka wa kwanza katika vyuo mbalimbali nchini ikiendelea, baadhi ya wanafunzi kutoka familia maskini wamesalia nyumbani kufuatia changamoto za kifedha. Eugene Osieko, ambaye alitarajiwa kujiunga na chuo kikuu cha Kisii kusomea taaluma ya udaktari baada ya kupata alama ya A katika mtihani wake wa KCSE, huenda akakosa nafasi hiyo kufuatia kipato duni cha wazazi wake.
Eugene Osieko ni miongoni mwa maelfu wanaotarajiwa kujiunga na vyuo vikuu mapema mwezi huu, kalenda ya mhula wa kwanza ikianza. Tunapowasili hapa nyumbani kwao Emakhwale, Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega, tunamkuta akiwa shambani, tofauti na wenzake ambao tayari wamefika vyuoni.
The yearly fee na wanasema ni 461K na you are required to pay some amount before you join. Pia kuna hapo hivyo ya accommodation, hiyo bado hatujapanga.
Eugene aliyepata grade ya A katika mtihani wake wa kitaifa katika shule ya upili wa wavulana ya Kakamega, anasema matumaini yake ya kujiunga na chuo kikuu yameanza kudidimia kadri siku zinavyosonga.
Pia mi vile naona ni vigumu kwao. I might miss the chance.
Kwake ndoto ya kuwa daktari ilianza akiwa kidato cha pili, wakati huo akifanyia upasuaji wanyama wadogo wadogo na kuwashona, asijue anajiandaa kwa taaluma ya kuwa daktari.
Nilianza na a lizard, next door nika move on a rabbit. So nilikuwa naona tu nikifanikiwa tu niende nifanye medicine and surgery nipate hizo the best facilities, nitakuwa the best surgeon.
Irene Namteche ambaye ni mamake na babu yake Henry Kongoti wanasema safari yake ya masomo imekuwa na panda shuka sihaba.
Kila wakati umekaa kwa nyumba unaona mtoto anaingia kwa nyumba ati amefukuzwa shule. Sasa ndio naomba mtu yeyote akijitokezeeko tu anifanyieko mchango.
Hata transport ya kufika huko ni balaa. Mwenyezi Mungu akifungua njia tupate usaidizi kidogo.
Licha ya serikali kutangaza kuwa mfumo mpya wa ufadhili wa masomo ya vyuo vikuu utawafaidi wanafunzi kutoka familia zisizojiweza, huenda wengi wakakosa kujumuishwa katika mpango huo na wakakosa nafasi zao vyuoni au hata kubadilisha kozi zao kufuatia changamoto za kifedha.
Naomba baraka na
Serikali ilitangaza kutumia vigezo kadhaa kubaini kiwango cha uhitaji wa wanafunzi. Wengi kutoka familia zisizojiweza wanahofia kuwa huenda wakakosa kufikiwa. Ni kutokana na hilo, wadau wanapendekeza serikali kurejelea mfumo wa zamani ambapo kila mwanafunzi alikuwa akipata ufadhili kutoka kwa serikali moja kwa moja. Kwa familia ya Eugene wanatumai kuwa siku moja nyota ya mwana wao itang'aa.
Hata last year nilienda kwa operation hiyo nilifanyiwa Kakamega orthopedic. Kama ungelikuwa huko si ungenipasua, hata ungenipasulia tu hapa nyumbani ningesikia raha. Kama bado niko hai, pengine wewe ndio utakuwa daktari wangu.
Haya yanajiri huku idadi ndogo ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza ikiripotiwa katika vyuo vikuu ambavyo tayari muhula wa kwanza umeng'oa nanga. Violet Auma, TV47, Kakamega.